Mdogo kwenye maono.
There's not the least in vision.
Kwa hiyo issue sio ametangulia nani kuzaliwa.
So the issue is who got earlier to be born.
Na nimesoma kwenye Biblia maeneo mengi sana, Mungu alikuwa anatumia wadogo hata kabla ya wakubwa.
I read in the Bible in several places, God used the least before he uses.
Kaangalie maandiko namna Mungu alimtumia Daudi badala ya kaka zake.
Study the Bible the way God used David instead of his brother.
Kijana ambaye alikuwa haeleweki kabisa, tena wamempa kazi ya kuchunga kondoo, anakaa porini na udogo alionao, lakini kuna maono ya Mungu ndani yake.
The young man was not David who was spending time pasturing sheep with his smallness.
Hiki ni moja ya kitu kimenisaidia hapa nikafika hapa nilipofika. Kwa umri wangu, kwa akili zangu, hii kazi unaona isingewezekana.
This one thing has helped me with my age.
But I want to assure you,
This will be possible.
issue sio umezaliwa wa kwanza au umezaliwa wa mwisho.
Lakini the issue not to be born the first or the last born.
Issue ni nini kusudi la kuzaliwa kwako?
The issue is what is the purpose of your birth?
Sababu ya Mungu kusababisha uje duniani ni nini?
Why God brought you on earth?
Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilikuwa kinakaribia kumkwamisha Yeremia.
This was what was about to hamper Jeremiah.
Lo, hichi ndicho kilikuwa kinakaribia kuzuia ndoto zake,
This was almost stopping his dream.
akijilinganisha na kaka zake na mahali walipofika, akijilinganisha na yeye, anaona mimi haiwezekani.
When he compared himself with the brothers and the place where they reached, comparing with himself, he saw no way. I is impossible.
Mimi issue sio wa kwanza au wa pili.
The issue is not the firstborn, secondborn.
Nimeona kwenye Biblia maeneo mengi sana Mungu akitumia wa mwisho akamwacha wa kwanza.
I've seen the Bible, God using the last instead of the first.
Alimtumia Yusufu akaacha ndugu zake wote.
He made use of Joseph and not the elder brother.
Yaani Yusufu alikuwa na kaka zake, watu wenye heshima, lakini Yusufu ndiye alikuwa amebeba maono ya taifa zima la Israeli.
Joseph had brothers, people who were respectable. But Joseph carried the vision of the whole nation.
Yaani ili aliokoe na njaa, Mungu anatafuta mdogo.
To save the nation, God looks for the least.
Issue sio kuwahi
Swala is not to be born earlier or to be born late.
au kuchelewa. Issue ni kusudi la kuzaliwa kwako.
What matters is the purpose.
Ukishajua namna hii, that time limit can never limit your vision.
If you know like this, kizuio cha muda haitazuia maono yako.
Haujanisikia nilichosema? Hii habari ya muda,
The issue of time.
una miaka mingapi, sijui unaishi wapi, hiyo haitazuia maono yako.
What is your age? Where do you live? That does not matter. Won't stop your vision.
Mimi Yesu alinitokea darasa la 4 na nikaisikia sauti yake, akanifungua na ufahamu wake.
Jesus appeared to me when I stand 4. And I heard his voice, opened my understanding.
Nisikilize, tangu darasa la 4 sijaoa, sina hiki wala kile, lakini hadi wanandoa walikuja na washauri na nawawekea mikono.
From standard 4, I'm not married, I had nothing. But even couples came.
Issue is not about the time.
Issue sio muda.
Issue is a purpose you carry.
Issue ni kusudi unalobeba.
Kwa kama uko hapo unasema mimi ngoja nioe kwanza mambo yatanyooka, na kuambia yatapinda zaidi hapo yalipopinda.
So if you are saying, let me marry, things will get straight, I'm telling you.
Uko hapo unasema ngoja kwanza nifikishe miaka 40 sasa nitajikita vizuri. Utajikita wapi? Hakuna mahali unaenda.
You say, wait until I'm 40 maybe, then I apply myself.
Hizi ni kauli za watu wasio na maono,
These are the words of people without vision.
watu ambao hawajajua maono yao bado.
People who still don't know their vision.
Wengi wao wana excuse ya time.
Watu wengine wanapoteza muda.
Niliona Mungu akiwaamini watu kunibariki na mamilioni ya pesa nikiwa mdogo sana.
I saw God trusting me
The limitation is not about time.
billions. Lakini issue haikuwa muda.
No, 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 no.
Hapana,
When you have been born, lini ulizaliwa?
ulipozaliwa.
Hapana. Ukiona hayo maswali unayo, jua ya kwamba you have never even know your vision. Or you have not even started the journey to your vision.
When you see you have these questions, when you see you have this kind of questions, ni kwamba hata hujui kama una maono wala hujaanza maono.
Hilo ni jambo la kwanza.
That is the first.